Habari, kwa majina naitwa Dr. Mathias Oscar Banzi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Kuelekea maadhimisho ya siku ya saratani duniani inayofanyika tarehe 4 mwezi wa pili kila mwaka, napenda kuutambulisha umma au kuufahamisha umma juu ya saratani. Kwa uelewa mdogo au kwa maana rahisi kabisa, saratani ni ongezeko la seli hai zaidi ya kawaida, na hivyo huweza kutokea sehemu yoyote ya mwili wa binadamu ambapo pana seli hai. Kwa kusema hivyo ni kwamba viungo vyote vya mwili wa binadamu vinaweza vikapata saratani, na saratani vivyo hivyo haichagui umri, inaweza ikampata mtoto, kijana au mtu mzima. Vivyo hivyo haichagui jinsia, inaweza ikampata mwanaume au mwanamke. Katika nchi yetu ya Tanzania, saratani inayoongoza kwa wanawake ni saratani ya shingo ya kizazi ikifuatiwa na saratani ya matiti. Kwa upande wa wanaume, saratani ya tezi dume inaongoza ikifuatiwa na saratani ya njia ya au ya mfumo wa chakula. Hivyo basi, tunapoelekea maadhimisho haya ya siku ya saratani duniani, katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Mbeya tumeandaa tukio maalum kwa ajili ya jamii yetu na umma kwa ujumla. Tunawakaribisha wananchi wa nyanda za juu kusini na mikoa yote inayozunguka mkoa wetu wa Mbeya katika huduma hizo. Tutakuwa na huduma za upimaji wa saratani, ushauri, vivyo hivyo kutakuwa na uchangiaji wa damu na vipimo mbalimbali vitakavyotolewa katika siku hiyo, na vyote vitatolewa bure kabisa. Tunawaasa na kualika wananchi wote wakaribie kupata hizi huduma katika hospitali yetu. Mwaka huu kauli mbiu yetu kuu ni tunaunganishwa na upekee wetu, tukimweka mtu kama kiini cha huduma, ikimaanisha kwamba kila mgonjwa ana upekee wake katika saratani na kila mtoa huduma ana uelewa wa upekee wake katika saratani na kila jamii ina mtazamo wake pekee katika kwenye saratani au mtazamo wake juu ya saratani, matibabu yake, hata matokeo yake.